Kazi kubwa unaifanya kama mixing engineer ni kuhakikisha kwamba hamna vyombo ambavyo vinazibana. Hii inamaanisha kwamba unahakikisha hamna instrument zaidi ya moja ambayo inapita kwenye frequency range moja. Na tatizo hili linaweza likasababishwa na kutokufanya panning vizuri, lakini pia kutokutumia EQ vizuri. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha masking, ambayo ni matumizi mabaya ya reverb. So leo tutaenda kuangalia namna gani unaweza uka set reverb vizuri ili track yako iweze kushine na pasipo kusababisha masking. Hello YouTube, karibu tena kwenye session nyingine ya leo, na kama bado hauja subscribe, fanya hivyo, fanya mapema kabisa na bonyeza hiyo button nyekundu na utaona notification ili uweze kupata updates mpya mara tutakapokuwa tunapandisha video mpya. Lakini pia kama una swali, kama una comment, unaweza ukaniachia hapo chini kwenye comment section. Lakini pia kama utakuwa na wazo ambalo ungependa nilifanyie kazi, pia niweke hapo kwenye comment section, na pia uniambie wewe unatumia reverb gani na unadhani reverb gani ambayo ina sound vizuri na unaitumia mara kwa mara unapofanya mixing. Na moja kwa moja tunaweza tukaanza session yetu ya leo. Hapa nina session ambayo nimeandaa, session ndogo. Nimetumia session ndogo kwa sababu ninapotumia little session inakuwa na tatizo kidogo na CPU power ya kompyuta. Kwa hiyo nimetengeneza session nyingine ambayo tutaenda kutumia mfano wa snare. Hii snare tutaisend kwenda kwenye reverb unit, alafu huko tutaanza kufanya hizo tweakings zote. Hiki ambacho tunaenda kukifanya kina apply kwenye reverb yoyote ile ambayo unaitumia. Kwa hiyo no matter unatumia FL Studio, Cubase au Digital Audio Workshop nyingine, hizi techniques zina apply kwenye reverb ya aina yoyote na kwenye Digital Audio Workshop yoyote. Mimi nitatumia reverb ambayo inakuja na Digital Audio Workshop yangu ambayo ni Room Reverb. Nilichokifanya, nimetengeneza external track ambayo nimeweka reverb, na hivyo nita send signal kutoka kwenye hii track ambayo ni track ya snare kuja kwenye reverb, na nitakuwa nikicontrol kwa kutumia send fader. Kwa kufanya hivi, maana yake nitaiacha hii reverb ikiwa iko kwenye 100% wet. So nitafungua hapa, then tutaisikiliza hii snare. Nadhani kama unavyoweza ukasikia, hii ni snare ambayo haina effect yoyote ile. Kwa hiyo nitafungua send na nita send kiasi fulani cha signal ya snare kwenda kwenye reverb. Nitaiacha kwenye 0 by the way. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaanza kuitweak reverb yetu ili kupata tone ambayo tunataka. Siri kubwa na kuseti reverb ni kuhakikisha kwamba una set tail isiwe ndefu sana kiasi kwamba ina interfere hit inayofuata. Kama ni vocal, basi ile decay inatakiwa iwe inakwisha kila baada ya phrase inapoisha. Phrase mpya inapoanza, reverb ianze upya. Lakini kama tail itakuwa inaendelea ku ring out mpaka ambapo hit inayofuata au phrase inayofuata inakuwa inaanza, basi itasababisha masking kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea masking ni kwamba kama utakuwa na mixing ambayo ina elements nyingi na ukatumia reverb ambayo ina tail kubwa, inaweza ikasababisha masking. Depends na hiyo instrument hizo unataka kuiweka up front au unataka kuiweka back. Kama unaweka back inaweza isiwe issue sana, lakini kama unataka iwe up front na ukaweka tail ikawa kubwa, inaweza ikaleta matatizo makubwa pia. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba decay ya reverb inakata mara baada ya ya ile natural sound kupita na kabla hit inayofuata kufika, hiyo decay inatakiwa hiyo imeshakwisha, na hivyo hit mpya inapokuja inaanza na reverb nyingine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutaanza kuseti reverb yetu hapa. Tutajaribu kupunguza any reflections. Distance kati ya source na listener. Naweza tukacheza kidogo na room. No. Reflections nitaweka chini. Hii ina determine characteristics za room ku reflect sound. Nitaongeza tail kidogo. Kitu ambacho unatakiwa kukisikiliza hapo ni kusikiliza ile tail inavyoisha, inaisha baada ya muda gani na inavuka kuja kwenye hit inayofuata. Kwa hiyo lakini pia the way unavyoset reverb inategemeana na aina ya muziki. Kuna muziki ambayo ni kwa mfano muziki ambayo ina low tempo, mara nyingi unaweza kutumia reverb tail ambayo ni kubwa, lakini pia na room kubwa. Lakini kama unafanya muziki ambao kidogo una tempo ambayo iko speed, ni vizuri kutumia reverb kwa uchache ili kufanya kwamba ile isababishe masking, kwa sababu pia hata hivyo utakuwa una distance ndogo kati ya hit na hit, kwa hiyo lazima utahakikisha unapunguza tail. Jambo la muhimu sana kuzingatia. Tuangalie kabla na baada. So mpaka hapo unaweza ukaiona tone yetu imekaa vizuri. Lakini kwa njia hii ya kutumia external kwa njia hii ya kutumia external channel kwa ajili ya kuweka reverb, inakupatia uhuru kwamba hata hii reverb unaweza ukaifanyia tweaking yoyote ile, unaweza ukai-equalize, unaweza ukai-compress pasipo kuaffect tone ya snare. Kwa mfano naweza nikachukua equalizer. Equalizer hii nikaiweka ndani ya hii reverb. So ninaweza nikaiweka ndani ya hii reverb. Kwa hiyo naweza nika EQ. Lakini pia kama ingekuwa ni kwenye context ya mixing, ni vizuri kuhakikisha kwamba unakata low frequencies zisiwe affected kwenye reverb. Lakini Lakini pia unaweza ukakata highs ili kuifanya reverb ikawa more controlled. Haya yote it depends na aina ya mziki na feel ambayo unataka kutengeneza kwenye mixing yako, lakini kwa sehemu kubwa hii namna ya kuset reverb inakupatia uhuru mkubwa wa kucheza na reverb vyote unavyoweza, badala ya kutumia hii reverb kwenye track ambayo ina signal. Ni vizuri ukatumia reverb kwenye track ambayo iko separate, hivi ili uweze kuwa na uhuru mkubwa wa kuicontrol reverb kwenye mixing. Na mpaka hapo ndio tutakuwa tunafikia mwisho wa session yetu leo, na nikusihi tu kama bado hauja subscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza hiyo button nyekundu hapo na kuturn on notification. Lakini pia itakuwa vizuri sana kama utashare na jamaa ambao pia wanafanya production, ili na wao waweze kujua kwamba kuna sehemu kama hii ambako tuna share information kama hizi za production. Kila mmoja ana mchango anaweza akatoa hapo kwenye comment section, inaweza ikawasaidia wengi zaidi. Lakini pia kama utakuwa una wazo ambalo ungependa nilifanyie kazi next time, niwekee kwenye comment section. Nikushukuru tu kwa kuwa na mimi, na nikutakia wakati mzuri. Asante.